Sisi kama taasisi ya Malembo Farm tunaienzi kauli mbiu hii kwa vitendo. Hapa nchini Tanzania miaka 30 iliyopita idadi ya watu ama ongezeko la watu mijini limeongezeka kwa asilimia 40. Tafasiri yake ni nini? Kilimo cha mjini sasa kinaenda kushika nafasi kwa maana ya kukidhi mahitaji ya chakula kwa watu waishio mjini. Tafiti zinatuonyesha kwamba tunahitaji kutumia maji ya kunywa lita 2 mpaka lita 4 kwa siku, lakini kuzalisha chakula cha mtu mmoja kwa siku unahitaji lita zaidi ya 3,000. Hiki ni kiwango kikubwa cha maji. Tukiangalia sasa hivi kuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa tunaamini kufanya kilimo cha kisasa kwa kutumia teknolojia za kisasa itaweza kupunguza matumizi ya maji. Kuzalisha kilo 1 ya nyanya kwa njia za kawaida unahitaji kutumia lita 400, lakini kwa kutumia teknolojia ya kisasa utahitaji kutumia lita 70 tu. Sasa unajaribu kuona unaokoa maji kiasi gani. Kwa hiyo kilimo cha mjini kwa kweli kimekuwa ni suluhisho la kupunguza matumizi ya maji. Lakini hilo moja. La pili ni tija. Kwa kufanya kilimo cha mjini unajaribu kuona tija ni kwa kiwango kikubwa, na tija ni mara tatu mpaka mara 10 ya mtu wa kawaida ambaye anafanya kilimo cha kawaida. Lakini pia usalama wa chakula unachokila. Tumekuwa na changamoto kubwa sana sasa hivi juu ya afya za walaji, hususa watu wanaozalisha bidhaa hizi za kilimo mashambani. Kwa kufanya kilimo cha mjini kama tunachokifanya hapa Malembo Farm, tunakuhakikishia usalama wa afya yako kwa sababu tunatumia mbolea za mboji, lakini tunatumia mbolea za asili zinazotokana na mabaki ya mimea, lakini tunatumia viuatilifu ambavyo ni vya asili, kwa mfano kwa kutumia mkojo wa sungura, lakini na mimea mingine ambayo imekuwa ikisaidia kufukuza wadudu. Kwa kilimo cha mjini kwa sasa ni eneo muhimu sana ambalo nchi ya Tanzania lakini nchi za Afrika na ulimwengu kote tunapaswa tulichukulie kwa umaanani.
Naitwa Elakiza Jackson, mwanafunzi na muhitimu kutoka Malembo Farm Academy. Chakula ni haki ya msingi kwa kila binadamu, na tunapokula chakula ndo tunapata nguvu za kufanya kazi na kulisaidia taifa kwa ujumla. Ningependa kuishauri jamii na vijana katika kilimo cha mjini. Kilimo cha mjini ni pale ambapo unapanda mboga mboga na matunda mahali unapoishi. Kilimo hiki kinatuwezesha kuweza kupata vyakula vyenye virutubisho karibu na nyumbani kwenu, lakini pia ukiwa unatumia mbolea ya mboji ambayo ni mbolea inayotokana na mabaki ya chakula, inakurahisishia pia hata shamba lako dogo la nyumbani liwe linaota vizuri na unapata chakula chenye virutubisho zisivyotumia mbolea za viwandani ambazo zinaweza zikawa zina athari hasi katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Lakini pia manufaa mengine ya kuwa na shamba dogo la nyumbani na kurahisishia wewe kuweza kupata mahitaji ya msingi kama mboga mboga. Ni vizuri kula mboga mboga sababu inaweza kutupa nguvu lakini pia ulinzi katika mwili. Kama unajiuliza jinsi gani unaweza ukaanzisha shamba dogo la nyumbani, ni rahisi. Unaweza ukachukua makopo ukawa unapanda, lakini kama una nafasi kubwa kidogo, ni vizuri zaidi ukiwa na shamba dogo ambao unaweza ukapanda na kuweza kuvuna mboga mboga zako na matunda. Mimi kama Elakiza nimeweza kupata mafunzo kupitia Malembo Farm Academy ambayo yameniwezesha kujifunza utengenezaji wa mbolea ya mboji ambayo ni mbolea ya mabaki ya chakula. Na katika utengenezaji huu imeweza kunirahisishia pia kutumia mbolea hiyo katika kilimo cha mjini. Lakini pia nimeweza kujifunza njia tofauti tofauti tunazoweza kutumia kupanda mboga mboga na matunda katika sehemu ndogo zile tulizonazo majumbani.
Kwa majina naitwa Falcon Matias, ni General Manager wa taasisi ya Malembo Farm. Leo tuko tunazungumzia hii teknolojia ambayo ni kwa ajili ya kilimo cha mjini. Ukiangalia tuna hili shamba mduara hapa kwa ajili ya kulima mboga mboga jamii ya Chinese na cabbage. Hii shamba yetu inaweza kubeba takriban mashina 30 na zaidi. Ukifanya aina hii ya kilimo unajitofautisha kabisa na mtu ambaye anafanya kilimo cha kawaida. Lakini jambo zuri la kuvutia hapa, sisi tunafanya organic farming, kilimo hai. Tunalima bila kutumia mbolea na viuatilifu vinavyotoka kiwandani. Kwa hiyo hapa tunatumia mboji itokanayo na samadi ya ng'ombe, tunatumia mbolea itokanayo na wanyama tofauti tofauti, lakini pia tunatumia mkojo wa sungura kama chanzo cha kiuadudu kwa dawa ambayo inazuia na kuua wadudu. Kwa hiyo mboga tunayozalisha hapa ni kwa ajili iko salama kwa ajili ya afya ya mlaji, lakini pia hata mtu anayeendesha hichi kilimo yuko salama kwa sababu hamna mwingiliano wa kemikali yoyote. Tunapozungumzia mboji tunamaanisha kitu kama hichi. Hii ni mbolea ambayo hii ni samadi itokanayo na mnyama kwa maana ya ng'ombe. Uzuri wa hii mbolea kwa mtu yeyote anayefanya kilimo hai au urban farming, inamsaidia pia kutunza maji kwa sababu inakuwa na uwezo wa kutunza unyevunyevu kwa muda mrefu, lakini inasaidia kurutubisha afya ya udongo na kuongeza uzalishaji wa mazao.